Dodoma TV tunasema asante.
Tunajua mwezi wa kuelekea Christmas na mwaka mpya, watu wengi huwa wanaufurahia huu mwezi, na leo tuko maeneo ya CBE. CBE ni chuo ambacho ni cha biashara ambayo kuna wanafunzi kibao humu ndani, lakini leo tutatembelea na tukujue wana ikifika mwezi wa 12 huwa wanapenda kufanya vitu gani katika mwezi huu wa kuelekea Christmas na mwaka mpya. Na leo bwana tunaanzia hapa kwa wana. Wana bwana, wana wanapiga mishe zao hapa kama unavyoona, wanapiga mishe za boda na vitu kama hivyo. Oya bro, mambo vipi?
Sana kwetu.
Uhakika.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Da, kwa majina naitwa Soyo Elias aka King Sobo Ropayani.
King Sobo.
King Sobo Ropayani.
Mbona kama una jina la kisanii?
Mimi sio msanii ila ni mtu ambaye na deal na entertainment.
Una jina entertainment. Oh. Mimi nataka nikuulize swali moja. Mwezi wa 12 na tunajua mwezi wa vitu vingi sana kuelekea kufunga mwaka na vitu kama hivyo. Ukifika huu mwezi huwa vitu gani unapenda kuvifanya?
Ni kwa mimi personally, au sio? Kwanza tunapokaribia kwenye kukamilisha mwaka, huwa naangalia mimi niliweka malengo gani ndani ya huu mwaka. Alafu na hayo malengo nimekamilisha kwa asilimia ngapi ama kwa kiasi gani. Alafu tukishaona tumefikia wapi, alafu tunaangalia kwamba tumefeli wapi na kama tumefanikisha kwa kiasi gani, alafu tunaangalia na mwaka unaokuja tuwe na plani gani ili maisha yazidi kusonga. Si unajua kila kitu mipango eh?
Na nikikuuliza swali moja tu.
Sikukuu mimi huwa natumia muda wa kutulia na familia kwa sababu mimi na familia bwana. Unajua huwa natumia kurelax na familia, mama watoto pale kati nini, tukiplay jeje, si unajua kwa fasi tuna celebrate ikiwa kama sikukuu.
Kwa hiyo nataka kuniambia ikifika siku ya sikukuu huwa unachili tu ndani na mama watoto.
Yaani kuna vitu vingi, yani sijamaanishi kwamba huwa na chill tu au sio bwana, huwa namaanisha kwamba siku ya sikukuu huwa nimetoa ni siku ya kutulia, yani sio siku ya kufanya kazi, yani sio siku ya kuumiza.
Na unapendelea nini sasa kukifanya siku ya sikukuu?
Sikukuu
Unapendelea nini?
ni kufurahi. Sasa unaposema kufurahi sio jambo moja.
Kwenda maklabu au wapi?
Mimi sio mtu wa klabu, ila kwenye moja na mbili tunagusa 1 2 1 2 tunagusa, ila sio mtu wa klabu sana
Basi sawa, tunataka uchague nyimbo mbili, nyimbo moja, na zinakwenda wapi na kwa nini?
bwana. Kama nilivyosema mimi ni msanii nini, ni mtu ambaye ana entertainment au sio bwana? Kabla hujaja wewe Gifted Son Conboi, nadhani mpaka hapo nitakuwa sina swali.
Gifted sana. Unamkubali sana Gifted.
Yani sio kumkubali tu, ni mdogo wangu since way back yani. Unajua zile namjua kabla hata hajafika pale na yeye mwenyewe ananijua.
Kwa hiyo sawa, mwambie neno lolote pale Gifted Son anakuangalia saa hii kupitia Dodoma TV.
Bwana wewe Conboi King Sobo hapa anaongea, nadhani unaelewa nini tunafanya. Kwa hiyo zingatia mdogo wangu, zingatia hapa naongea, lakini mengi huwa tunaongea, kwa hiyo zingatia mdogo wangu.
Sana, umetisha sana. Bana, hao ni mwana ambao tumetoka kupiga naye story, lakini bado hatujaishia hapo, tunaendelea kusogea mbele, maana tuko chuo cha biashara cha CBE ambacho kinapatikana Dodoma, makao makuu pembezoni na bungeni tu. Na hapo tumemkuta mwana amechili, ngoja tujaribu kuchili naye, kuongea naye. Mambo vipi?
Kama kawa mwana.
Shwari.
Shwari sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Boniface. Ni mwanafunzi au mwanafunzi wa CBE?
Au mwanafunzi wa hapa. CBE hapa.
Unasomea nini mwanangu?
Mimi nasomea business administration.
Business administration. Okay. Hivi nataka nikuulize swali moja tu. Ukifika huu mwezi wa 12 huwa unapenda nini kwenye huu mwezi?
Mi kiufupi sipendagi sana mambo mengi, lakini sio mtu sana wa starehe kivile, unaona. Mimi napendaga tu kuchill zangu home nini pale misosi nini safi.
Wewe mwanangu unapenda kula kama mimi mwenyewe napenda kula mwanangu.
Uhakika mwanangu na basi ni kutulia tu kupoa, ni so kwamba sehemu za starehe starehe, si unajua.
Kwa hiyo unataka kuniambia ushanunua nguo za Christmas nini?
Nguo, masuala la nguo hamna, lakini
Bado au wewe sema tu ushanunua ushatia kwenye kabati.
kabati liko fresh, so kwamba so ile Christmas inafika eti ndo naenda kununua nguo, hamna, kodi unakuta zipo tayari pale zenye fresh tu yani.
Kweli na Navyojua bwana, vijana ikifika sikukuu watu wanapenda kubang, kutoka, kupari, kwenda swimming, kwenda wapi. So wewe umeniambia unapenda kuchili tu maskani na kula na vitu kama hivyo, si ndio? Sasa ikifika tarehe yenyewe kama tarehe bwana Krismasi tarehe 25, hiyo tarehe 25 unapendaga kwenda kuchili wapi? Ukitofautiana ukisema ile kutokukaa maskani, nje na maskani, unapenda kuchili wapi?
Mimi labda nakuta kama hivyo inafika siku ya Christmas kama hivyo, labda na wacheki wanangu wapi? Nakubaliana bana, kwa sababu mimi washikaji wangu nao so bata bata kivile, tunaenda mfano tunaenda hata club au bar. Nafika pale naagiza vinywaji tunatulia. Basi tunapiga mbili tatu hapo, ukishatoka hapo basi tunarudi maskani, hamna mambo mengi wala nini.
Na pia mziki wa Dodoma unaofuatilia?
Mziki naufuatilia lakini so sana.
Na msanii gani ambaye unamkubali kwa Dodoma?
Anayetokea Dodoma.
Anatokea Dodoma.
Mimi namkubali Moni.
Mwani Central Zone.
Unyama.
Majengo Sokoni.
Uhakika hapa.
Mwambie Majengo Sokoni anakutazama kupitia Dodoma TV sahihi hapa.
Mwanangu Moni, yani unatisha sana, ni unaua kinoma, yani nakubali sana ngoma zako mzee.
Basi sawa, tuchague ngoma moja na iende kwa watu ambao unatamani hiyo ngoma iwafikie, na kwa nini iwafikie.
Ngoma yoyote
Yoyote tu ya music video.
ya msanii yoyote yule.
Msanii yoyote yani Tanzania nje na hapa, wewe tu. Uwanja ni wako yani, msanii yoyote ambao unamkubali iende kwa wanao, na kwa nini iende kwa wanao?
Yani, mimi naikubali ngoma ya Fireboy bana.
Fireboy.
Playboy.
Ehe, iwafikie kina nani?
Ya ifikie mwanangu blazangu, G Maisha.
Yuko wapi huyo?
Yuko Zanzibar huyo sasa hivi.
Yuko Zanzibar.
Mwingine mfikie mwanangu fulani hivi anaitwa Dula, yuko hapa hapa Dodoma.
Dula.
Dula.
Waambie waendelee kuangalia Dodoma TV, Dodoma TV chini ya Monga.
Ayo mwanangu, endeleeni kuangalia Dodoma TV chini ya Monga mzee, wanatisha sana. Unyama.
Kama nilivyokuambia bado tuko maeneo ya chuo cha wafanyabiashara CBE ambacho kiko Dodoma, mpembezoni na Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania, na niko na wana kibao hapa. Wanangu, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Salvatore.
Evato?
K Chuga.
K Chuga. Watu wa Chuga waga mnapenda nini?
Watu wa Chuga kule kwetu tunapenda kwanza, tunapenda jinsi tulivyo wenyewe yani.
Mnapenda jinsi ulivyo.
Yaani si wenyewe tulivyo tunajikubaliki kwanza si.
Naona umejipiga maana nini?
Yaani tofauti kabisa na huu wa Moshi yani. Tofauti kabisa na huu wa Mwanza yani. Yaani watu wa Chuga tuna mapigo fulani hivi classic.
Kweli. Mimi nataka nikuulize swali moja. Mwezi wa 12 tunajua ni mwezi ambao una mshamsha mwingi, kuna sikukuu hapo mbele ya Christmas, ya mwaka mpya. Huwa unapenda nini zikifika hizo sikukuu? Na sikukuu gani ambayo unaikubali wewe ikifika unakuaga unapata moto, mori wa Chuga unapanda?
Yaani sasa kule kwetu sikukuu ni sikukuu yani. Yoyote lazima kuwe kuna vibe yani, si unaelewa? Vibe ni muhimu. Sasa mimi ila sikukuu naikubali sana mwaka mpya. Kwa sababu ndio siku ambayo yaani mwaka mpya naikubali kwa sababu ni siku ambayo yani likianza vibe mpaka tena kesho yake ndio lije kuisha.
Mwaka mpya. Kwa nini unaikubali mwaka mpya?
Sio kama Christmas iliisha mapema yani.
Poa, lakini ukiambua kitu kingine, tunajua ikifika tarehe 25 watu wengi tunapenda kupigiana simu. Oya we wapi? Twendeni sehemu fulani, wapi kimehappen? Kwako inakuwaje?
Kwangu mimi sijaani kupigiwa simu sijawahi, ila labda kama maana kwetu Arusha kule hamna kuitana. Mnakuwa mmeshapanga mapema kabla hata hiyo tarehe 25 yani.
Sasa leo uko Dodoma. Kwa unataka kuniambia sikukuu zote ulia hapa?
Sijajua kwa sababu nyumbani kuna changamoto ilitokea kidogo kipindi cha Christmas na mwaka mpya kwa watu kuenjoy yani.
Basi sawa, tuma salamu zako mbili kwa watu ambao unawakubali, ambao wako Arusha, wako hapa, na uchague video music yoyote iwafikie, na kwa nini iwafikie.
Mimi salamu ya kwanza ni kwa mamangu. Mamangu ni mtu ambao ananipenda sana yani. Ananikubali sana. Mimi mwenyewe namkubali sana mamangu. Alafu salamu za pili ziende kwa brother yangu popote alipo. Mungu amuonekanie kwenye biashara zake inshallah.
Basi mwambie brother, Mungu akusaidie kwenye biashara zako, aifuatilie Dodoma TV, Dodoma TV chini ya Monga.
Nimwambieje?
Dodoma TV chini ya Monga.
Dodoma TV chini ya Monga.
Yaani tuko pamoja.
Pamoja bro.
I say huku maana huko kwa wananchi wa Wagogo. Kwa Wagogo tukisema Dodo chini ya Monga tuko pamoja. Unaelewa eh? Oa bro, mambo vipi?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Jioni jioni.
John.
Eh.
Mtu wa wapi?
Moshi Moshi.
Moshi.
Eh.
Unasomea biashara?
Biashara nasomea.
Ikifika siku ya sikukuu Christmas na mwaka mpya, wewe unapendelea nini?
Yaani kulewa, kunywa na marafiki, kuenjoy, mambo kama hayo.
Mambo kama hayo. Kwa hiyo mwanangu, ikifika siku ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, wewe waga ni mitungi tu kwenda mbele.
Yaani kulewa na marafiki, kumwagilia
Kumwagilia moyo, unamwagilia moyo.
Yaani kulewa yani
Ndio kawaida ya Wachaga. Wachaga ndio kawaida yenu tunavyoambiwa.
Kuchinja mbuzi nini lazima, yani mambo kama lazima.
Kwa hiyo lazima ikifika huu mwezi muende mkahesabia.
Ndio maana lazima yani ile Christmas lazima Wachaga wote wadawa wapi nyumbani.
Basi sawa, Wachaga wanakuangalia saa hii kupitia Dodoma TV. Chagua nyimbo moja na iwafikie nani na kwa nini iwafikie hao uliwachagua?
Nyimbo hapo nitachagua nyimbo gani? Nitungi ile ya Mbosso na Diamond ile. Nitungi, nitungi, nitungi.
Basi nitongoze.
No, no.
Bwana akachagua nyimbo ya Mbosso na Diamond Platnumz. Bana, hawa ni wanangu kutoka chuo cha biashara CBE ambacho kiko Dodoma pembezoni na Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana vibe. Chuga Boy, Chuga Boy yuko wapi? Kashaondoka Chuga Boy eti ameenda nyuma ya kamera kabisa. Haya basi sawa, anakuja tena. Oya, mambo vipi?
Fresh brother.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Emmanuel Charles.
Emmanuel Charles.
Yes.
Wa jina unajua?
Wa jina Snap.
Mungu pamoja nasi.
Au sio?
Unaonekana kama unapenda Bible hivi.
Ah, sana.
Kabisa.
Je, umejuaje? Penda Bible.
Sure.
Sure.
Unaonekana kabisa wewe ni mtumishi kabisa.
Ndio, ndio.
Ikifika Christmas na mwaka mpya unapendelea nini?
In short kwangu mimi napenda nitulie sehemu moja, nimechili na wanangu, au sio? Tupo pale.
Sasa mchungaji unachili wapi wakati hiyo ndio siku ya mikesha kwenda kupiga mahubiri, maupako kanisani?
Kuna mahubiri sawa, ni asubuhi, kila jambo na wakati wake, si unajua brother. Sasa kwangu mimi ikifika mida saa naona vibe inaanzaga saa 9 nini. Tumetulia na wanangu pale. Tumetulia.
Basi sawa, wanakutazama kupitia Dodoma TV sasa hii wanao wote. Naomba uchague nyimbo moja iwafikie nani na kwa nini?
Mimi kwa upande wangu naomba nimfikie mamangu yuko Mwanza.
Mwanza.
Nyimbo ninayochagua ni Young Lunya Simu.
Young Lunya simu wewe, simu zinaita. Mtumishi amechagua simu. Hiyo ni nyimbo mpya ya Young Lunya ambayo inafanya vizuri sana. Wana wote, mtu yoyote akichagua simu anajua kuna balaa, kuna balaa kabisa. Asante sana bro.
Sawa.
Tu enjoy, endelea kufuatilia Dodoma TV.
Sawa, tupo pamoja.
Chilihamonga Dodoma TV. Njoeni wote, tunasema wote. Tunasema tunaanza wote. 1 2 tunasema Dodoma TV Chilihamonga kwa vibe, au sio? Dodoma TV Chilihamonga. Wanangu mmetisha. Sasa hivi hapa niko na wanafunzi wa CBE. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene Keresa.
Irene Keresa.
Ndio.
Sio wapi?
Mtu wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Irene, ikifika mwisho wa mwaka kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, kitu gani ambacho unapendaga kukifanya?
Ndio. Mimi kwanza napenda kumshukuru Mungu, pia huwa nafurahia.
Unafurahia?
Ndio.
Unafurahia ukiwa wapi? Nyumbani, club, wapi?
Amna, tukiwa nyumbani tunasherehekea na ndugu zangu.
Ndugu zako.
Ndio.
Na mtu wa kwanza ambaye wewe unapenda kumwish heri ya Christmas na mwaka mpya, nani mtu wa kwanza?
Mama yangu mzazi.
Mamako mzazi. Kwa nini mama?
Ni basi tu ile upendo anaonijali hivyo.
Hivi kuna ulazima wa kununua nguo mpya siku ya sikukuu ndo tukasema tutoke?
Hapana, kwangu sio lazima.
Sio lazima.
Ndio.
Unaweza ukavaa tu nguo yoyote ukatoka.
Nguo.
Dodoma TV tunasema asante.